Na ile sanamu ilivyosimamishwa, wakaamriwa watu wote wa Babeli waweze kuisujudia na kuiabudu ile sanamu. Lakini majasiri watatu, Meshaki, Shadraki na Abednego, wakagoma kabisa kuabudia ile sanamu na kuisujudia, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linakataza kuabudu na kusujudia sanamu. Baada ya hapo, hasira ya mfalme ya Nebukadneza ikawa kali juu yao, ndipo akaagiza wakamatwe wale Meshaki, Shadraki na Abednego na watupwe katika tanuru lililokuwa linawaka moto, ilikuwa limewashwa moto na kuchochewa kwa nguvu. Basi pasipokuwa na huruma, wakakamatwa Meshaki, Shadraki na Abednego, wakaenda kutupwa kwenye tanuru. Lakini cha ajabu, wale waliokuwa wamewakamata na kuwatupa kwenye tanuru ndio walioungua, lakini hawa Meshaki, Shadraki na Abednego wakaingia ndani ya tanuru, hawakuungua.